Wakati huo huo, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu amedokeza kuwa kiasi kikubwa cha mtihani wa kidato cha nne wa KCSE unaoendelea umefanyika bila ya visa vikubwa vya udanganyifu licha ya matukio kadhaa kuripotiwa hasa katika kaunti za Kisii, Nyamira na Migori. Machogu alizungumza katika shule ya upili ya wasichana ya Kolanya huko Teso Kaskazini alipoangazia jinsi mtihani huo unavyoendelea katika eneo hilo, aliashiria kuridhishwa kwake na ushirikiano wa asasi mbalimbali za serikali katika kulinda hadhi ya mtihani wa kitaifa. Machogu aliorodhesha visa vilivyotokea akisema kuwa waliopatikana wakijaribu kushiriki udanganyifu watachukuliwa hatua kali za kisheria.
So far, the only cases we have had are 28 where there were unauthorized materials in some centers, and we also had 9 phones, people coming with phones within the center, and that is not allowed. We had 3 cases of collusion. We have also had 2 cases of impersonation. And out of that, the only number that we have been able to send home, we said they must step aside, are 9 center managers. That is the principals who were manning the particular schools. We have also had 46 candidates who were implicated.